Hashtag watajuaje ndio habari ya mjini. E bana, leo uko Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia kwenye page mbalimbali za udaku Instagram, maswali ni mengi. Watu wanasema hivi, ukipewa nafasi ya kuonana na Diva the Bawse, ungependa kumwambia neno gani au kumshauri kitu gani? Basi na wewe nakupa fursa hii kuweza kuachia comment yako chini ya video hii, utuambie ukikutana na bidada Diva ambaye watu wengi wanasema amekuwa chawa, yani chawa tena zaidi ya Pro Max, utamshauri kitu gani? Utamwambia neno gani kwa sababu ya haya ambayo yanaendelea sasa hivi? Ila sisi bana tuko na story yake kuhusiana na Diva mwenyewe tunamchambua, lakini pia Damange mwenyewe kama Mange Kimambi, dada wa taifa, alafu tutaendelea basi kusogezea mastori kibao kuhusiana na Diva the Bawse. E bana, tuna mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo Mange ameweza kuandika message kwa Diva the Bawse. Kwanza kabisa ameweza kuuliza basi kumbe hata mimi tunaweza kusameheana na Diamond Platnumz na tukafanya kazi pamoja. Sasa mimi niwe brand manager wako, ni kubrandi ukae kistar na lifestyle ya kistar, ila chonde chonde unipokee kama ulivyompokea Diva, usije kunichamba kama ulivyomchamba Wastara, kama ulivyomstiri Kigagula mwenzetu Diva, na mimi hivyo hivyo. Ndivyo ambavyo ameandika Mange Kimambi, ameweza kuandika ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya hayo ambayo ameweza kutokea jana ilipokuwa saa 3, ambapo tumeona Diva the Bawse anaungana na timu Wasafi FM, lakini pia Wasafi Media kwa ujumla, kuhakikisha kabisa ya kwamba show itakuwa ni ya moto, show itakuwa kali. Basi yale yote ambayo alikuwa anafanya kwenye Clouds Media anayahamishia Wasafi TV na Wasafi FM, lakini pia ubunifu utakuwa juu zaidi. Lakini watu wengi wameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na maamuzi ya Diva the Bawse, ndio maana nikakueleza ukikutana na Diva the Bawse utamshauri kitu gani. We remember nyuma aliweza kufanya vitu vingi sana. Kwanza kabisa vile mkera Diamond mwenyewe, lakini pia baadhi ya watu wakamwambia huwa twendi kinamna hiyo, lakini alikuwa anamstiri sana Alikiba pamoja na Harmonize. At the end of the day tukaona namna ambavyo Alikiba mwenyewe ameweza kubwagwa na Diva akahamia kwa Harmonize. Baada ya kuhamia kwa Harmonize tukaona pia akambwaga Harmonize akahamia pia kwa Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi basi tumeona namna ambavyo alikuwa anamposti, anamsupport kwa mambo mbalimbali mpaka ikaweza kupelekea yeye Diamond Platnumz kuweza kuamua basi kumwajiri. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho ameweza kukizungumza Diva the Bawse, kama hujapata wasaa wa kusikiliza ile exclusive interview wakati ameweza kupokelewa na shangwe mbalimbali, utaona namna ambavyo ameweza kuelezea na akatoa ya moyoni na kusema kabisa ya kwamba kuna mambo mengi ambayo aliweza kumfanya yeye Diva kama Diva asiweze kuamini kwamba Diamond Platnumz amemsamehe na akafuta kesi ambayo ilikuwa inamkabili na akaweza basi kuahirisha, akaona kama design fulani hivi she don't deserve kufanya hivyo ambavyo alikuwa anataka kufanya. Akasema kabisa kwamba machozi yalimtoka, machozi ya furaha, kwa sababu alikuwa basi anaamini kabisa kwamba kile kitendo cha kufika mahakamani, kumlipa mwanasheria, kumlipa wakili, by the way ilikuwa ni moja kati ya kitendo ambacho kingemfanya basi aweze kuchomoa pesa ndefu sana ili aweze kutimiza yote ambayo alikuwa anayataka. So behind all this, si tunasema tu ya kwamba mambo yanazidi kuwa hurt. Kwa upande wa Diva the Bawse nimekueleza, ukipewa fursa ya kukutana bidada huyu utamuuliza kitu gani? Ana maswali mengi ambayo mafans wanategemea kumuuliza, lakini mimi nimekusogezea namna ambavyo Mange Kimambi amemwakia na ameweza kuzungumza na akaweka wazi kabisa ya kwamba kumbe hata naye anaweza akafanya kazi kwa Diamond Platnumz na anaweza wakashamiana na Diamond Platnumz. Sema yeye anataka kitengo cha kuwa brand manager. Kwanza alizungumza na akafunguka akasema kwamba Diamond Platnumz hajui kukaa ama kuishi lifestyle ya kisanii. So mara nyingi sana anajitahidi kuhakikisha kabisa ya kwamba mambo ambayo yeye atayafanya pale ambako atampatia kazi Wasafi TV ama Wasafi Media kwa ujumla, basi yeye atakuwa brand manager na atamsaidia kumbrandi ili awe wa kisasa na akae kistar na lifestyle ya kistar. Lakini chonde chonde tu amemuomba ya kwamba asimchambe kama alivyomchamba Wastara, lakini ajitahidi kumfanya ang'ae na ampokee kama ilivyokuwa kwa Diva the Bawse. Mimi ni Tatina wako Aniana. Fanya kusubscribe na kutana na notification. Bye bye.